Esther Matiko, mbunge wa viti maalum kupitia tiketi ya Chadema, ni miongoni mwa wajumbe wa kamati ya kudumu ya hesabu za serikali waliotembelea vihenge vya maghala ya Babati mkoani Manyara. Na hapa Esther Matiko amekaribishwa kujiunga na CCM na diwani wa kata Maisaka Mheshimiwa Kololi, ambaye na yeye awali aliwahi kuwa diwani wa kata hiyo hiyo kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema.
Miradi yote ya maendeleo inakuja ni kwa ajili yake. Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri sana. Iko rafiki yangu Mheshimiwa Mbunge hapa Esther Matiko ni mpinzani, lakini mimi mwaka 2015 nilikuwa diwani upande wa upinzani, lakini nikachungulia dirisha nikaliona zuri sana kwa kuipeperusha bendera.
Unamwambia na Esther achungulie.
Hii nafasi fursa, namwambia kabisa, akichezea ikifika mwezi wa 7 tunafunga milango. Yaani kabla hatujafika mwezi wa 7 achungulie hili dirisha. Karibu sana Mheshimiwa Mbunge, utakuwa upinzani. CCM oye! Okay, ameelewa.
Kwenye majukumu alivyowakilisha mkurugenzi hapa ya NFRA, mimi nitajikita kwenye ile item 1.4 Roman 2 ambapo umesema kutoa chakula kwa ajili ya kukabiliana na upungufu na majanga mbalimbali. Sasa swali linakuja, wametueleza kwamba capacity walionayo sasa hivi ni 776,000 tani. Sasa nikataka kujua in case kama mmeshafanya tafiti au through the experience, pale ambapo unakuta tuna crisis kulingana na hiyo item namba 2, hizi tani 776,000 zinatumika kwa muda gani in regard with other sources ambazo kama mwenyekiti wetu ameziweka hapa au watu wengine, lakini nyie kama core, hizi tani 776,000 zinaweza kutumika kwa muda gani kama tumekuwa subjected na hayo majanga? Part B yake, under normal circumstances, hizi tani 776,000 with your experience zinatumika kwa muda gani? Lakini part 2 ambayo pia ni valid, inawezekana nyie kama mnaodili na haya mambo lazima mtakuwa mmefanya tafiti kuweza kujua the consumption ya Watanzania ni tani laki ngapi, pamoja na hao watu wengine ambao tunafanya storage, lakini nyie lazima ni jicho muwe aware, yani huwezi kuwa mkakaa mkategemea hizo other nyingine. Nafikiri nyie ni core kuhakikisha kwamba mna cover pale ambapo tunakabiliana na majanga. Lakini wakati anafanya presentation, Mheshimiwa Mwenyekiti alijikita sana kwa ni nafaka, lakini inawezekana nafaka na iliyopo hapa na mtanieleza ni mainly tunazungumzia mahindi. Yani nilipoona presentation zinaenda is like ni mahindi tu, are we storing the mahindi peke yake au kuna nafaka zingine ambazo pia NFRA inadili nazo? Ningependa pia kujua, maana ukiangalia na nikajaribu kupitia pia kabla sija kwenye swali langu la pili, hii storage ya 776,000, do you think inatosha au kama mnahitaji kuongeza vihenga, si maghala na vitu vingine, mnahitaji kufikia tani laki ngapi so far ili muwe katika comfort zone? Sasa swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo amesema kuna kanda 9 na hii ndio inakuja kubase na nafaka ambao wanadili nayo per se, ni mahindi au na nafaka zingine, kwa sababu kiasisi ukiangalia kwenye hizi kanda 9 kuna mikoa mingine kanda zingine wameziweka like Sumbawanga imebase tu na mkoa wa Rukwa, Mpanda ni Katavi, na huko unajua they produce mahindi kwa sana. Lakini kwa mfano kanda ya Shinyanga mmeiwekea na mikoa 7. Yani na mikoa 7. Ukienda kanda ya Kipawa ina mikoa 5. Lakini kuna kanda zingine zina mkoa mmoja. Sasa nikataka nijue hizi grain mnazozungumzia ni mahindi na mnaziweka kulingana na production ya eneo husika, kwa sababu tunajua kabisa kule Sumbawanga na huko Mpanda wana produce sana mahindi au na grain zingine. Kwa hapo ndo nakuja hilo swali la grain. Nilizungushia mengi hadi Nancy akanishangaa, kinaona mengine mwandiko mchafu mchafu hata nashindwa kusoma. Naomba niishie hapo kwanza.
Sasa nikija kwenye swali la msingi, tulifanya feasibility study ya kuweza kudetermine kujua kiwango cha yani amount inayotakiwa kumfanya Mtanzania aweze kusurvive katika kipindi cha miezi 6 Kukitokea na critical shortage ya chakula. Huko nyuma study hiyo ilifanyika, tukapata zilikuwa ni tani 150,000 kwa kipindi cha miezi 6, lakini kutokana na population growth ile amount based on the current study ambayo tuko nayo tunazungumzia kuwa na tani 300,000. Kwa hiyo tukiwa na tani 300,000 tuna uhakika NFRA tutaweza kusupply chakula kwenye maeneo ambayo yatakuwa yana critical shortage. Ningeomba hili lieleweke vizuri, sio kwamba maeneo yote kwamba kila Mtanzania hana chakula kabisa, hapana. Ni katika yale maeneo ambayo yanakuwa yako prone kuweza kuzalisha by then. Kwa hiyo tunakuwa tuna uhakika wa miezi 6 tutaweza kuweza kuaddress problem hiyo iliyokuwepo. Kuna swali la msingi pia liliulizwa, ili nadhani mkuu wangu katibu mkuu atalirekebisha kuhusiana na kiwango cha ulaji. Sasa sisi tunadili na mahindi zaidi, kwa hiyo siwezi kuzungumzia kwenye crops zingine, bosi wangu hapa atazisema, lakini kwa sisi, kwa takwimu ambazo tulizokuwa nazo recently, ile total consumption bila kujali kwamba ni njaa au yanaliwa katika mazingira ya kawaida, ni kwamba katika hali ya kawaida mahindi ambayo yanaingia katika soko yanafikia takribani tani milioni 6.1.2. Haya yakizalishwa huwa yanapotea katika soko kwa utaratibu wa soko, lakini sasa sisi kati ya hayo huwa tunachukua. Kwa maana gani? Maana yake ni kwamba production yetu iko beyond tani milioni 6. Kwa mfano kwa mwaka uliopita, msimu uliopita, production ya 23-24 ilikwenda kwenye around tani milioni 8.3, kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa yale ambayo yanayobakia kwenye soko NFRA ndio huwa anakwenda kuyachukua na kuyahifadhi. NFRA hana utamaduni wa kwenda kununua kwenye maeneo ambayo yana shortage ya chakula. Policy yetu ni kwenda kununua kwenye maeneo ambayo yana excess production ili kuweza kuchukua na kuhifadhi. Sasa swali hili pia nitajibu lile swali lililoulizwa na kanda 9, lakini mbona kuna kanda moja inabeba mikoa mingi, kanda nyingine inabeba mikoa michache? Ni kwa sababu hii ni strategic grain reserve. Kazi yake ni kwenda kukusanya na kuhifadhi, lakini pia kusambaza kwenye uhitaji. Kwa hiyo maghala yetu mnayoyaona yana responsibility mbili. Moja ni kuhifadhi kwa maana ya kuchukua chakula kutoka katika production system, lakini mbili, yamejengwa katika maeneo ambapo kuna uhitaji wa chakula, ili kitakapohitajika chakula kile kiweze kutoka kwa haraka kuwafikia walengwa. Sasa katika maeneo kwa mfano ya Dar es Salaam, eneo la Dar es Salaam hatutegemei kwamba tutakuwa tuna uzalishaji kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo tunapeleka mahindi Dar es Salaam ili yawafikie walaji kwa haraka zaidi pale yatakapohitajika. Sasa mkoa kama uliotolewa mfano wa Shinyanga, ule mkoa nao unacheza role zote mbili, unakusanya, lakini kuna kipindi maombi mengi yanatoka kutoka katika kanda za ziwa, basi huwa Shinyanga ndio inatumika kusambaza kile chakula haraka. Kwa hiyo ndio kitu tunachofanya. Sasa hiyo mikoa 7 iliyowekwa pale ni kwa sababu Shinyanga inakutana na mikoa inayo contribute kidogo kidogo ukilinganisha na mikoa mingine, kwa maana ya mkoa wa Tabora, mkoa wa Kigoma, Kagera, yote iko katika line ya huu mkoa wa Shinyanga, Geita, yote yanaleta na Mwanza yanaleta mahindi kidogo kidogo, na inapohitajika uhitaji tunayatolea kutokea pale Shinyanga. Swala la comfort zone nadhani nimelisema kwamba ili tuwe na uhakika kabisa kwamba katika hali ya njaa nchi itatutegemea sisi, basi tunatakiwa tuwe at least tuna chakula kisichopungua tani 300,000. Yaani hii ni kwa NFRA kwa mujibu wa studies zilizopo sasa. Hapo tutaweza kusuppress demand ambayo ilipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kutoa taarifa kwamba hata hivi tunavyozungumza chakula iko tunacho. Hali ya kukua kwa NFRA, limeulizwa swali pia kwamba NFRA sasa, yani mnakoelekea ni wapi? Yani hiki ndio kinatosha? Serikali kupitia Mheshimiwa Rais alishatoa agizo na maelekezo kwamba Wizara ya Kilimo ihakikishe mpaka ifikapo mwaka 2030 uwezo wa NFRA Kuweza kuhifadhi chakula ufikie tani milioni 3 ifikapo 2030. Sasa ili tufikie hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji kuwa kwanza na miundombinu, jambo ambalo mmelisema. Kwa hiyo sisi tumejiwekea mpaka ifikapo kwanza mwaka 2026 27 tuwe tuna uwezo wa kuhifadhi tani milioni 1. Mpaka 2029 tuwe tumefikia uwezo wa tani milioni 1.5, yaani tuwe tumepita kwenye hiyo. Lakini nitoe tu angalizo, mtajiuliza mbona kama mnaelekea kutofanikiwa. Swali lililopo hapa ni kwamba hatufanyi kama NFRA peke yetu. Malengo yetu kimkakati ni kuhakikisha kwamba NFRA itashirikisha sekta binafsi, na sasa tumeshaanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama umetusikia, tumetoa matangazo ya kuwakaribisha sekta binafsi kujenga maghala katika maeneo mbalimbali nchini ili kuhakikisha kwamba uwezo wetu sisi tutakuwa tunayatumia. Kwa hiyo tutaingia nao mikataba na baadhi ya wadau wameshaanza kuja kwetu. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki kupiga siasa, ila naweza kusema ni fursa hata kwenu pia. Kwa hiyo tunakaribisha watu kujenga maghala maeneo yote nchini yale ambayo NFRA ipo kwa sasa, ili kuhakikisha kwamba sekta binafsi na yenyewe inatupa hata tani milioni 1 katika eneo hilo. Sasa ukichanganya mpango wa kujenga hizo tani milioni 1.5 kuanzia sasa na hizi tulizokuwa nazo na hizo ambazo private sector watatusaidia, basi tuna hakika kabisa ifikapo 2030 tutakuwa tuko katika capacity hiyo ya kuweza kuwa na tani hizo milioni 3. Kwa hiyo hiyo ndio kazi inayofanya kwa sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, NFRA kwa maana ya ile actual stock iliyokuwepo imekwenda kama mara tatu ya kile tulichokuwa nacho. Kwa mfano, kwa mwaka 23 22 23 uwezo wetu ulikuwa ni takriban tu tani 140,000. Hiko ndio ilikuwa chakula ambacho kiko katika hifadhi ya akiba. Lakini ninapozungumza sasa hivi chakula hiki tulichokuwa nacho tunacho pale tayari ni tani 776,000, na chakula hiki Mheshimiwa Mwenyekiti kinatoka na kuingia. Kwa hiyo kwa maana hivi ninavyosema, ukiniuliza sasa hivi una kiasi gani, kimepungua kwa sababu tunakipeleka kwenda kwa wenzetu wa Zambia,